Utamsikia mtu anasema mume wangu haniamini kwa sababu sina hela, wadogo zangu hawaniamini kwa sababu sina hela, au mama yangu haniamini kwa sababu sina pesa. Kiuhalisia sio sababu hiyo pekee. Wengi tunafikiri kwamba tukiwa tuna pesa ndio watu watatuamini, tukiwa tuna mali ndio watu watatuamini. Mbona tuna watu ambao wana pesa na hawaaminiki? Na tunakuta na kauli kama hizi, yani huyu ni mbaili, huyu sio mtu wa kumwambia jambo lako, sio mwaminifu kabisa, ijapokuwa ana hela lakini sio mtu mwaminifu, siwezi kufanya naye kazi tena. Mbona tunasikia kauli kama hizo sasa? Kama pesa ndio kila kitu. Pesa sio kila kitu. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 20 ule mstari wa 6 ya kwamba kila mtu anatangaza hisani yake, lakini mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumuona? Kumbe Biblia inamtaja mtu mwaminifu kwamba nani anaweza kumuona, kwamba kumbe kila mtu anaweza kutangaza hisani yake, kila mtu anaweza kutangaza mambo yake, kila mtu anaweza kutangaza vitu vyake, lakini mtu aliye mwaminifu ni nani anayeweza kumpata? Na tunajua kabisa miongoni mwa sifa nzuri mojawapo ya Mungu ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Akisema Tabitha nitakusaidia, anakusaidia; nitakuhurumia, nitakuhurumia. Vyovyote atakavyosema Mungu anafanya sawasawa na neno lake vile linavyosema. Ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Hesabu 23:19 inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, Mungu sio mwanadamu hata ajute. Sasa leo tutaongea kwa nini mabinti wengi hatuaminiki, kwa nini wanawake wengi ambao mmeolewa pia hamuaminiki, kwa nini wamama wengi hata tu mtaani hawaaminiki hata huko, na ijapokuwa wameokoka wanamjua Mungu, kwa nini watu hawaamini? Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinafanya watu wengi wasituamini au wasiamini watu wengine au wanawake tusiaminiane ni uongo. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 6 mstari wa 16 na 17, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Sijui unaelewa, ulimi wa uongo. Uongo imekuwa ni sababu ambayo inafanya watu wengi sana tushindwe kuaminika, na mbaya zaidi imekuwa normalized. Watu wanakwambia usiwape watu taarifa zako zinazofanana, changanya changanya tu, changanya, huyu mwambie hivi, mwambie hivi, akiwa anakusema wapate nini? Wapate kuchanganyikiwa, waone kama wote mbona taarifa zao haziendani sawa. Nataka nikwambie kitu sio sawa. Kuna vitu ambavyo tuna normalize ambavyo sisi kama Wakristo haviko sawa. Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo katika zile amri 10. Usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hata Mungu mwenyewe pia hapendi uongo. Hapendi umshuhudie mtu mwingine kwamba amefanya hichi kitu wakati hajafanya, lakini pia hapendi wewe useme uongo. Kwa sababu kiuhalisia kama hautaki watu wawe na taarifa zako, funga mdomo wako. Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Funga mdomo wako. Mithali 13 inatuambia hivyo habari ya kufunga mdomo wako ili kujiepusha na madhara, si ndivyo? Kwani lazima watu wajue vitu vyako? Kwani lazima watu wajue mambo yako? Kwa watu wengi tumepoteza uaminifu hata makazini, hata wapi, kwa sababu ya uongo. Leo unakuta binti unaomba ruhusa kazini, mimi ninaumwa sitokuwepo, na huku unamwambia mtu mwingine naenda kusuka nywele. Unategemea kitu gani kinaendelea? Huyu mwingine unamwambia naenda kutolewa mahali, mpo katikati. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu ambaye unajitengenezea sifa ambayo kiuhalisia unaona kama unajilinda, lakini unajitengenezea sifa mbaya ambayo unakosa uaminifu. Hata siku nyingine likatokea jambo lingine, watu watasema huyu bwana sio mtu wa kuaminika, atatuambia kwamba yuko sehemu fulani, kumbe hayuko. Hebu tuendelee na mambo yetu, simsikilize kabisa. Unaweza kusema oh, mwingine akichelewa kazini mnamsubiri, lakini mimi nikichelewa hamwezi kunisubiri. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo. Hata Mungu mwenyewe anachukia ulimi wa uongo. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 14:25, bali atoae uongo hudanganya. Naelewa, bali atoae uongo hudanganya. Kwa nini udanganye? Kwa nini useme mambo ya uongo? Kama kweli unataka kuwa mtu wa kuaminika, hutaki watu wajue taarifa zako, sema tu sijisikii kushare kwa sasa, sijisikii kukwambia kwa sasa, au sijisikii kufanya hichi kitu kwa sasa. Na tunarudi tena kwa upande mwingine. Sawa, hapo ndipo habari ya taarifa. Mwingine unaweza kukuta labda mume wako amekuamini, weka hii pesa uitunze. Ile pesa umeitumia kwa mambo yako binafsi, unaanza kuongea uongo, mama yangu ni mgonjwa. Mbaya zaidi, mume wako unakuta ni mwanaume mzuri tu, Mungu amekupa mwanaume mzuri, anamuuliza mama, kumbe ulikuwa unaumwa? Mwanangu nilikuwa siumwi. Hivi nikuulize swali, siku nyingine atakuamini? Hawezi kukuamini. Kwa kuna knowledge ndogo ndogo ambazo tunaziacha kwenye mwili wa Kristo tukiamini kwamba ni sawa, lakini inakuwa sio sawa. Inatengeneza kitu ambacho kinaanza kutuumiza sisi wenyewe kwamba oh, mimi mume wangu anapanga mipango yake bila kunishirikisha, mimi wazazi wangu wanafanya vitu vyao bila kuniambia, wadogo zangu wanafanya mambo yao bila kuniambia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni muongo. Wanaona hata kama wakikwambia, kuna namna ambayo utakuja utadanganya, kuna namna ambayo utasema tofauti, kuna namna ambayo utapindisha mambo. Wewe sio mtu wa kuaminika, kwa sababu kinywa chako kinapofunguka kinasema uongo. Hata Mungu mwenyewe anachukia uongo. Kwa kitu kwanza ambacho kinafanya watu wengi wasituamini sisi kama wadada ni uongo. Leo umeongea hiki, kesho umeongea kile, kesho kutwa umeongea kile kule, kesho kutwa hiki. Ukiamini hiyo ndio defensive mechanism yako, unajitetea, yani kwamba watu watakapokuwa wananisema. Nataka tu nikwambie, kusema hakupingiki pia.
Usisahau hicho kitu, kusema hakupingiki. Hata uwe mwema kiasi gani, watu watakusema tu, watu watakusingizia tu. Hata mimi leo hii kuna watu ambao hamnifahamu hapa, hamjai kuona sura yangu, lakini kuna mtu anaweza kanielezea kiasi kwamba hadi ukashangaa. Kwa hiyo binadamu hawajawahi kuisha. Imagine ukisoma katika kwenye kitabu cha Mathayo sura 27, Yesu yuko msalabani, watu wapo pale wanasema alisema kwamba yeye alikuwa anawaokoa watu hawezi kujiokoa mwenyewe. Alisema yeye ni mfalme wa Wayahudi. As if kama Yesu aliwahi kuambia kwamba hivyo, aliwahi kumfuata kila mmoja mmoja kumwambia, lakini wengine walikuwa wanajiongezea tu mambo wakisema hivyo. Kwa uongo ni sababu imetufanya watu wengi tumekosa uaminifu kwenye familia zetu, imefanya tumekosa uaminifu kwenye ndoa zetu, hata kanisani kwetu, mahali tunapofanya kazi, watu hawatusubiri tena, walikuwa wanatusubiri awali, wanaona kama ni uongo. Hata tukisema tunaumwa, sometimes hata kuambia usije kazini, wanaona usije ukasema unaumwa, kumbe uko kwenye mambo yako. Lakini kitu cha pili ambacho kimefanya watu wanashindwa kukuamini ni ukaidi. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 10 mstari wa 31 na 32, kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Biblia inasema kinywa cha mwenye haki kitatoa hekima. Kama kinywa chako kinatoa hekima, watu watakupenda kwa sababu wewe unakuwa ni mtu mwaminifu. Kila wakati watakapokufuata utawapa ushauri mzuri. Lakini kama ulimi wako ni wa ukaidi, utakatiliwa mbali. Watu hawatakuamini tena katika mambo yao, hawatakuamini tena katika vitu vyao. Kwa nini? Wewe ni mkaidi. Ni mkaidi nikimaanisha kwamba ni mtu ambaye unakuwa una kiburi. Sijui unanielewa. Unakuwa ni mtu ambaye una kiburi. Mfano nikutolee mfano iko hivi. Mtu anakufuata anakwambia labda Aileen, samahani, naomba unisaidie kitu, kuna hiki na hiki na hiki, naomba unishauri. Ah bwana wewe, mimi ningekuwa mimi wewe hata nisingeweza. Kwanza hata mwaka jana sikili kutokea kitu kama hicho hicho, mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo, mume wako alikusumbua na hivi na vile na hivi na vile. Unajikuta kwamba wale watu waliokuja kukuambia taarifa zao hawakuambii tena. Kwa nini? Wanakujua wewe ni mkaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mkaidi hawezi kukuamini. Biblia inasema maneno yenye hekima ni tunda la nafsi kabisa, maneno ambayo yanapoza moyo ni tunda la nafsi kabisa. Lakini ndugu yetu, ukiwa mkaidi, watu watakuamini vipi? Yaani wewe unatumia stori za watu wengine kuwakandamiza wao wao. Mtu anakufuata, naomba nishauri, pengine mume wangu mimi tumegombana hiki na hiki na hiki. Yaani unamshauri kwa mara ya pili unatumia stori yake kumkandamiza yeye mwenyewe mbele za watu. Unamwambia ndio maana kwa mfano kama wanaume walivyo wasumbufu, msiwaone hivi hawa wakina labda wakina Janet, usimuone ananenepa hivi, mume wake ni anamsumbua kweli. Au usimuone huyu hivi, nakwambia mtoto wake haelewi chochote darasani, ijapokuwa yeye anajua hesabu kama nini. Sasa nikuulize swali. Hivi watu watakuamini na mambo yao? Ndio unaanza kusema oh, mimi na share yangu, wao hawaniambii, au mimi kwenye familia nimekuwa ni mtu ambaye wananitenga, hawaniambii vitu vyao, au wakitaka kufanya maamuzi hawanishirikishi. Hawawezi kukuamini kwa sababu wewe ni mkaidi. Yaani hata kama wakikwambia jambo zuri ambalo pengine utakiwa usubiri ili ulete ushauri, tayari umeshafika kwenye conclusion. Tayari ili haliwezekani, hiki hakiwezekani, ili jambo hili lazima wakutenge. Na Biblia imesema ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Watu watakukatilia mbali tu. Familia itakukatilia mbali, hata mama yako mzazi, hata mume wako anaweza kaleta hii, mke wangu, naona hii ndoto tunaweza tukatimiza wote kwa pamoja. Tayari wewe ushatia chumvi. Haiwezekani. Mwaka jana penyewe ulisema utalima maparachichi, sijui utalima nini na ukulima. Yaani ulimi wako umejaa ukaidi ukaidi. Unafikiri siku nyingine atakwambia mambo yako, hata kuamini. Utasikia kwa watu kwamba oh, amelima maparachichi, oh, amefanya hivi. Kwa kuna vitu vingine ambavyo sisi wenyewe tunasababisha, alafu tunakuta baadaye tunawalaumu watu wengine. Angalia ulimi wako ni ulimi wa namna gani? Kwa sababu Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinapo washa moto unawaka. Kwa hiyo unawezekana ukawa ni mkaidi pasipo wewe mwenyewe kujua. Ndio maana unaona kuna mambo ambayo haushirikishwi, kuna vitu ambavyo hauambiwi, kwa sababu kila utakapoambiwa tayari umeleta ukaidi. Lakini kitu kingine, kwa nini watu hawakuamini? Kwa sababu hujui kutunza siri. Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 11 mstari wa 13, mwenye udaku hupita hupitapita akifunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Kwa nini watu hawakuamini? Wewe ni mtu ambaye huwezi kutunza mambo. Yaani mtu amekwambia saa 2, saa 10 ameshafika kule, na watu unasema mimi sina kifua. Haya ndio mambo ambayo watu unasema mimi sina kifua kabisa. Yaani mimi siwezi kukaa na mambo ya kwangu mwenyewe, siwezi kukaa nayo, ya mtu mwingine je, nitakaa nayo? Biblia inasema, mimi nawaambiaga watu hivi, kuna mambo ambayo mtu akiongea watu wanaona haya sio mambo ya mwili wa Kristo. Ni mambo ya mwili wa Kristo, ndio maana yameandikwa hapa hapa kwamba mtu mwenye udaku anapita akifunua siri, na maana ni mtu mbea, hana roho ya uaminifu. Huyu mtu ni mtu ambaye hawezi kusitiri mambo. Sasa kama huwezi kusitiri mambo ya watu, watu watakuamini vipi?
Watu watakuamini vipi na mambo yao? Watu watakuheshimu vipi? Hata tu kwenye familia yenu kuna misunderstanding kidogo, tayari ushaenda kumwambia kila mtu. Usimwone vile mdogo wangu anaenda kanisani kila siku, lakini nakwambia amepata mimba. Usimwone vile mama yangu, usimwone hivi babangu. Watakuamini vipi? Mmepanga mpango tu kidogo wa familia, tayari ushaenda kuambia watu wengine. Wewe na mume wako ndio kwanza mpo kwenye process ya kupanga hicho kitu, labda tujenge nyumba sehemu fulani, tayari ushaenda kuambia watu, tayari ushatangaza kanisani, namshukuru Bwana tumepata na kiwanja sijui nini. Naomba nikuulize swali, hivi kweli mtu atakuamini kweli? Kwa sababu hii muujiza, kuna miujiza mingine mpaka ikamilike ndio inatakiwa kusema. Kwa Biblia inasema kwamba mwenye udaku anapita akifunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Kwa ili watu wakuamini, ili huyo mume akuamini, ili dada yako akuamini, mama yako akuamini na familia yako nzima wakuamini, lazima ujifunze kuwa mtu wa kutunza siri za watu wengine. Kaa na mambo ya watu wengine, weka kifuani mwako mambo ya watu wengine. Usiseme kwamba oh, mimi siwezi kufunua siri. Biblia inasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13 kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Inawezekana ukawa unasimulia hayo mambo ili pengine watu wakuone kwamba hizo habari unazijua, lakini ubaya wa binadamu ni kwamba mtu atasema kama huyu anaweza kumsimulia hivi mume wake, anaweza kusimulia hivi mke wake mambo yake, unaona, watoto wake anaweza kusimulia mambo yao hivi, mambo yako mtu mwingine binafsi, vitu vyako mtu mwingine binafsi. Kwa unakuta mtu ambaye alikuwa anakuamini 100% anaacha kukuamini kwa sababu anajua hautunzi siri. Hautunzi siri. Wewe ni mtu ambaye unapita na kufunua mambo, unapita kila wakati na kufunua vitu kila wakati. Wewe ni mtu ambaye unasema mambo ya watu wengine, unasema vitu vya watu wengine. Sasa watu watakuamini vipi? Kwa sababu kama huwezi kutunza siri, kwa nini tukuamini eh? Wewe ni mtu ambaye ni mbea, unapita unasambaza habari, unasambaza udaku, hatuwezi kukuamini kabisa. Na utashangaa kwa nini, mbona huyu mtu mimi ni rafiki yangu, mimi yangu namwambia yake aniambie. Mimi binafsi siwezi kukuambia, hata kama ni mimi siwezi kukuambia, kwa sababu kama nimeona nikikwambia kitu kidogo unageuka na kwenda kuambia watu wengine. Hebu fikiria nikikwambia makubwa, hebu fikiria nikikusemea vitu vikubwa, itakuwa ni mbaya zaidi na itaniumiza mimi. Lakini pia kwa nini watu hawakuamini? Wewe ni mtu ambaye unabadilika badilika, ni mtu ambaye huna msimamo. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 94 mstari wa 11 inasema hivi, Mungu anayajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Wewe ni mtu ambaye hunaga msimamo. Yaani tukisema kwamba tunataka tufanye hiki kitu, utasema ndio. Itafika dakika ya mwisho tunakuona umepinduka tena. Ah, mimi hiki kitu sitofanya tena. Mimi unajua nimefikiria, nimeona kuna project nyingine mpya. My dear, kazini tumekuambia tukutane saa 2 tuna kikao. Tena ukasema sawa nitashika funguo. Tumekusubiri kazini, umeshika hiyo funguo na haujafika, tuko nje tunapigwa na baridi. Hebu nikuulize swali. Siku nyingine tutakuja kukuamini wewe. Hatukuamini. Huna msimamo na maneno yako, huheshimu maneno yako, huheshimu kauli zako. Kwa hali ya kawaida sisi hatuwezi kukuamini wewe kwa sababu wewe mwenyewe hauna msimamo. Tutakapouona msimamo wako, tutakapoona mawazo yako ya kwamba ni mawazo ambayo yanaeleweka, ni mawazo ambayo yanaaminika, ni vitu ambavyo ukivisema ni mtu unayelishia neno lako, tutakuwa tunakuamini. Lakini kama sio mtu ambaye hulishii neno lako, hatuwezi kukuamini. Ukasema kwamba nitafanya hiki, haujafanya. Mwaka jana ulisema utatenda hiki, ufanye, nitaanzisha biashara hii, au kufanya. Yani wewe ni mtu ambaye sasa nikuulize swali, tutakuamini vipi na biashara nyingine kati ya kwako mwenyewe ambao ulisema unabadilika badilika kimawazo, unabadilika badilika kimtazamo, unabadilika badilika kimaisha, tutakuamini vipi? Hatuwezi kukuamini kabisa, hatuwezi kukuamini. Na Biblia inasema kabisa kwamba mawazo ya mwanadamu siku zote ni batili, lakini usithibitishe hilo jambo kwamba usibatilike batilike, usisogee huku na huku, usisogee kulia na kushoto. Kwa hiyo hiyo itatufanya sisi kama tukakuona umesimama kwenye msimamo mmoja, tunajua kabisa okay, huyu akisema kitu. Ndio maana kuna watu ambao akisema mimi, kuna wanaume ambao wanasema mimi, wanaume wananifuata wanaomba ushauri, wanasema mimi mke wangu nikimwambia jambo linakamilika kabisa kabisa, namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu kabisa. Yaani unakuja kugundua okay, kumbe kuna wanawake ambao wanaaminika, lakini kuna sasa wengine unakuta ndio hivyo, yaani wewe ni mtu wa kubadilika badilika. Tunasema sasa hivi labda tufanye hiki, umebadilika, sawa, utakubali. Kesho kutwa umebadilika, umehamia kitu kingine. Lakini pia kwa nini watu hawakuamini? Kwa sababu nyingine ni kwamba sio mtu ambaye unawasikiliza wenzio. Unaelewa? Wewe sio msikilizaji. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari wa 13, yeye ajibue kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake. Biblia inatuambia hivyo, mtu ambaye anajibu kabla hajasikia ni mpumbavu na ni aibu kwake. Kuna watu ambao hamuaminiki kwa sababu huwa mna tabia ya kujibu kabla hamjasikia. Yaani wewe sio msikilizaji. Mtu anakuja, naomba unishauri kitu fulani, au labda fulani ni kwa kama ndio yale yale, hapana, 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 hapana kabisa. Kama ndio yale yale ya juzi, mimi hapana. Kwanza nishasema sitoji wewe ushughulishe tena na mambo yako. Na Biblia inatuambia mtu ambaye anajibu kabla hajasikia, huyo mtu ni mpumbavu kabisa. Yaani ni mpumbavu na huyo mtu ni aibu kwake. Kwa hiyo watu hawawezi kukuamini kwa sababu wewe ni mtu ambaye hausikilizi watu wengine. Yaani wewe unapenda kusikilizwa. Na mbaya zaidi, watu ambao tumekosa uaminifu ni watu ambao tunapenda kusikilizwa. Yaani unakuta mtu unaenda pale kuna hiki na hiki na hiki, lakini wakija wenzio, huwezi kuwasikiliza. Mimi nina huyo mtu nishai kukutana naye. Unaweza hata kumwambia kitu cha maana, nilikuwa naomba unisaidie kununua hiki kitu, anakupuuza kabisa. Ila yeye anaweza kukwambia kabisa, naomba unipigie ili umsikilize. Sasa mtu kama huyo ni mtu wa kuaminika? Ni mtu ambaye utasubiri simu yake akupigie yeye akwambie kwako, ukishamsikiliza basi. Na watu kama unalalamika, mbona mimi nashare sana, kama wewe ushare sana, haunisikilizi, hauna muda wa kunisikiliza. Kila wakati tunapokuwa tunaongea mimi na wewe tayari umeshafika kwenye hitimisho. Sasa kwa nini nikuamini? Naona kabisa kabisa wewe sio mtu wa kuaminika, sio bega la kuegemea kabisa, sio bega la kuegemea hata kidogo. Siwezi kukuegemea. Kwa watu wengi mnalalamika, mimi na marafiki wengi, unajua hivyo, lakini mambo yao hawaniambii hata kidogo, ijapokuwa yangu na share. Jiulize wewe mwenyewe, kila wakiwa wanaongea kitu gani kinatokea? Mtu anakuita tu jina lako Tabitha, kuna hiki na kuna mtu, yule nimeshajua ni No, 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 haitakiwi kuwa hivyo. Bila sema yeye ajibue, ambaye yani anayejibu kabla hajasikia ni mpumbavu na ni aibu kwake. Hatupaswi kuwa watu wa namna hiyo, hatupaswi kuwa watu wenye tabia hiyo. Lakini pia sababu nyingine kwa nini watu hawakuamini wewe kama binti au kama mama ni kwa sababu Mungu ametaka hivyo. Unaelewa? Mungu ametaka hivyo. Kuna muda ambao watu wanatuamini sana kiasi kwamba tunabeba matatizo ya watu wengine, tunaona kama ni maisha yetu. Yaani tunaona kama mtu akishanisimulia hivi, unafika kwenye conclusion. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu huwa anakifanya, anaruhusu watu wale wasituamini kabisa. Yaani anaruhusu wale watu wasituamini. Mwangalie Yesu. Nayo inakuwa ni miongoni mwa kusudi. Biblia inasema alienda kwenye mji wao, watu hawakumwamini. Waliomwamini ambao hawakumwamini aliwaacha hivyo hivyo. Kwa kuna muda ambao Mungu tu anaruhusu kwamba watu hao wasituamini. Sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya kutulinda sisi na amani zetu za moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Kwa sio kila watu kutokukuamini inamaanisha ya kwamba wewe ni mtu mbaya au nini. Ni nyakati tu ambazo Mungu huwa anaruhusu kwamba hao watu wasikuamini ili yeye akutengeneze wewe. Pale wanapokuja kwako wanakuja kugundua it's too late kabisa kuja kukufuata. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya kwamba mbona mtumishi umeongea vitu vingi hivi sana sijui nini nini. Nataka tu nikwambie kitu kingine ambacho kinafanya watu wakose uaminifu kwako ni kwamba Mungu anakuwa ameruhusu. Kuna watu ambao mmebeba makusudi makubwa. Kama mmebeba makusudi makubwa, kuna muda ambao hamhitaji kuwa na distraction. Sio huyu anakuja na shtaki, yule anakuja, huyu anakuja, unabeba mambo ya watu moyoni, mwisho wa siku unashinda kubeba yako. Kwa kuna muda ambao mtu lazima Mungu afanye watu wakuone, hata nikimwambia fulani atanisaidia nini? Ngoja tu tuendelee na mambo yetu. Hata nikimwambia mtu fulani atanisaidia, kwa sababu Mungu anakuwa anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda wa mwishoni. Mungu anakuwa anakuandaa kwa ajili ya mambo mazuri yajayo. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya kwamba mbona wananiona kama mimi sina thamani, mbona wananiona kama mimi hivi. Nayo ni njia nzuri ya kukufanya uzidi ustawi, ushamili na kuenea. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako kwanza kunisikia, usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Share na marafiki zako, share na watu mbalimbali. Lakini pia ninakaribisha kwenye YouTube channel yangu nyingine inaitwa Tabitha Tabicat au The Fine. Kule tuna group la Bible Study, tunafanya Bible Study kule. Karibu sana, ubarikiwe, ninakupenda sana. Bye, see you next time.